Hello.
Yes, Gidi.
Bwana George.
Oh. Yes.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Nzuri sana Ghost.
Mbona unamtukana mke wako jamani?
Ni ile kukasirika, mmoja amekuwa akinisumbua. Sasa ni ile kukasirika, ananidanganya sasa nikakasirika.
Ukamtusi. George, huyu mke wako mmeona miaka mingapi?
Sasa tuko na miaka 8 kuanzia mwaka 2010.
Okay, kwa 2010 na sasa ni 2018.
Sasa ni 2018.
Na una umri gani bwana George?
Niko na 28,
Na yeye?
27.
Yaani mliona kama uko 18 years already. Kama uko 20 years.
Nilikuwa 20, yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Haya, sasa shida imetokea wapi bwana George ndio akatoweka?
Mimi nilitoka nikienda kazi Ukambani na tukaagana naye vizuri, hata akanisindikiza mpaka stage.
Okay.
Na kunifikisha stage nikamwambia kwa heri, nikamwachia pesa ya kutumia sababu nilikuwa naenda kwa siku 4.
Hiyo ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni last month tarehe 3.
Mwezi wa June.
Yeah.
Okay.
So baada ya kuachana naye na nikamwambia mi naenda, na nikamwachia pesa ya kutumia, nikaenda. Dadangu alikuwa kwa nyumba na mtoto na watoto wawili. Nikamwambia nikifika nitakupigia simu nikueleze nimefika.
Okay.
Sasa baada ya mimi kuenda kupiga simu, simu yake ilikuwa ingii. Nikapigia dadangu nikamwambia mimi nimefika, na nikamuuliza mke wangu ako wapi, akaniambia hajakuja, venye alikusindikiza asubuhi sijamuona. Sasa ndo kuna jirani akamweleza amekuwa hapa na bag na handbag, akatoka akaenda. Kumuuliza anaenda wapi, akasema anaenda kazi. Sasa unajua mi sikujua alikuwa anamaanisha nini. Mi nikafanya kazi nikamaliza, kurudi nikamuuliza kwani ilikuwaje, akaniambia si kurudi baada ya kazi.
Same day. Ulirudi baada ya 4 days.
Kumuuliza kwani ni nini iliendelea, ananiambia mke wako alitoka na akaenda na bag. Sasa yeye nilikuwa nikimpigia simu nikiwa huko, ananiambia niko nje, niko tu hapa kwa nyumba, niko huku juu kwa balcony huko,
Na yuko.
na hayuko. Na huku anaambia dada yangu nikimpigia nimuulize penye yuko, aseme ako kwa balcony, na hakukuwa kwa balcony.
Okay. So nini kafanyika sasa? Manake time nayo pia inaenda.
Sasa mimi nikarudi, nikampigia simu yake ikaingia, nikamuuliza mbona ulienda na hukuniambia? Akaniambia nilikuwa naenda kuona daktari mwenye alikuwa anatushughulikia, unajua tuna mtoto, na sasa ningekwambia naenda hungekubali. Nikamwambia mimi naweza kata kukubali kitu kama hiyo kweli, si ungenielezea? Sasa ikakuwa ni hivyo. Nikamuuliza sasa umepataje? Akaniambia daktari amemwambia haizi akapata mtoto.
Aha.
Nikamwambia haina shida, kama hauwezi kuna njia zingine tunaweza hata kufanya adoption. Sasa we rudi. Akaniambia sawa, nakuja. Nimtumie fare. Nikamtumia fare, akaniambia na fare, nikamtumia. Hakurudi mpaka leo. Sasa ili kufika mahali nikawa nampigia simu achukui, nikimtext hajibu, nikipiga simu yangu sasa ikabaki ameblock. Nikajaribu kupiga na namba nyingine ikaingia, akakata kushika, akabidi alisikia sauti yangu akakata
Do.
mpaka saa hii.
Okay.
Sasa juzi nimeongea na dada yake
Anasemaje?
akasema ati sijui ako na matanga. Sasa naye kurudi kumtext nikamwambia mko na matanga na uniambii, anasema nilikuwa nangoja tuzike ndio tukuje. Nikamwambia tangu wakati ule wote. Sasa namba yake nikipiga mimi yangu haingii.
Okay, bwana George shikilia hapo, acha niende kwa habari za saa 1, saa 2:30.
Yeah.
Alafu usikate simu, tajaribu kumpata mke wako after that.
Sawa.
Hello? Quinta sasa?
Poa.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Waendeleaje?
Niko nzuri.
Umeamka vizuri?
Mhm.
Okay, mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Uko fresh lakini
Niko poa.
mbona unaongea ni kama hujakula breakfast? Si ongea at least kwa sauti, Quinta.
Eh?
Ongea kwa sauti kidogo nikupate, sio?
Unaitwa nani?
Naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Mm.
Yes. Ndio, kuna kelele kelele hapo.
Hakuna kelele, wewe uko mahali kuna kelele.
Mimi ndio niko mahali kuna kelele.
Mm.
Sasa Quinta, hii ni Radio Jambo Sijui kama ushawahi sikia Radio Jambo.
Mm.
Si wana kitengo kinaitwa Patanisho. Leo kuna jamaa anasema kwamba alikosea sana na angependa kukuomba msamaha.
Nani?
Bwana George. Unamfahamu? Unamfahamu eh? Anasema kwamba umemblock sasa anashangaa imekuwaje na ni nani kwako?
Yeye amesema ni nani?
Anasema yeye ni bwanako. Nini kwani ilifanyika Quinta ukamfichia White?
Hakuna.
Hakuna kitu kimefanyika, mbona amuishi pamoja sasa hivi?
Sasa umeni kuniuliza ama yeye ndiye alikuwa anataka kuongea?
Okay, George.
Yes.
Ongea na mke wako, yuko hapo kwa line.
Queen. Sasa
Poa.
mimi nataka kuambia pole venye ile dakika juzi. Na nimepigia Ghost ndio at least sasa tuone kama tunaweza patana tena. Na ninaomba unisamehe kwa yote nimekufanyia. Na pia mimi zile zenye umekuwa ukinifanyia zote nasema nimekusamea. Kama utakubali ukuje tukae pamoja.
Sasa nikuulize. Sasa unakumbuka message zenye ulinitumia za mwisho ama ukumbuki?
Sasa ndio nimekuambia, ndio nimesema ni pole zote. Sasa ndio nimekaa chini nitakuja there is no need ya kufanya zile vitu nilifanya zile matatizo yote nimekufanyia. You just say I'm sorry. Wewe unajua situation yenye tuko nayo, unajua hali yetu. Magumu tumepitia na mabaya yote mazuri unajua. Na hakuna mtu ananijua vizuri kama venye unanijua. Hata nikisema nataka kutafuta mwanamke mwingine nioe. Unajua afadhali yule shetani unajua kuliko malaika hujui. Na wewe ndio unanijua vizuri, unajua nikikasirika, unajua nikipenda, yaani unanijua vizuri. So nimetaka kuambia tu ni pole ukama. Kwa hivyo unajua umekuwa ukinidanganya sana, unakuja, umekuwa ukinizungusha zaidi mpaka nashindwa ni nini mbaya. Hizo ninafanya ukose kuja uniambie.
Basi nilikwambia vizuri tuko na matanga, nilikuwa nataka nimalizane na story ya matanga kwanza, wewe ukabaki kuongea vibaya.
Lakini hiyo matanga ili happen last week na wewe ulikuwa unafaa kuja ile mwezi na matanga ili ya hii mwezi wa 7.
Sasa
So unajua unaona kuanzia wakati huo mimi naona ni uongo. Alafu hakuna kitu unakonga umesema, unasema ukweli. Kila mara unanidanganya. Kila mara ukisema vitu ni uongo, ukisema vitu ni uongo. So unajua hata kukuamini ni ngumu.
Sasa ulikuwa unasemaje?
So mimi nilikuwa nasema tu pole. Ama kama unipatie mind yako venye una decide, sababu umenidanganya sana. Mimi unajua mimi sipendi mtu akunidanganya, hata unajua hivyo. Mimi kuambia hata kama kitu ni mbaya, aje uambie mtu ukweli akayakijua. The next time unaweza sema si nilikwambia nini kwa ukweli, mimi kuambia hivi. Lakini kwa unashinda ukinidanganya kila saa. Ukaniambia ni kuna fair akutumia ukasema unakuja huko haikuja.
Sawa, si tunazika kesho. Kwa tunazika Saturday.
Ha?
Tunazika Saturday.
Sasa mimi nataka uniambie ukweli, na unajua hiyo muda yote umekaa, unajua consequences kutoka tu nini hiyo muda yote umekaa.
Ndio nimekuambia. Tunazika Saturday alafu nakuja Monday.
Ni mande ya ukweli ama ni mande kama zile zingine umekuwa ukisema tu?
Nakuja Monday.
Kwa hivyo nikutegee mande.
Natoka jioni.
Nitawacha tu, wacha nijaribu kuamini mara ya mwisho, lakini usinidanganye tena.
Halo Quinta. Sasa Bwana George, mbona unamdanganya danganya na ni mume wako? Shida iko wapi? Kama kuna shida si afadhali umwambie, kwa sababu ukimwambia mtu utakuja huji. Unajua saa zingine inaudhi sana.
Ndio inaudhi, lakini sasa unajua yeye naye pia anakuanga na hasira nyingine, anabaki kuandikia ma message zingine mbaya mpaka unaudhika zaidi.
Kama message gani jamani?
Mbaya tu, siwezi sema.
Huwezi hata sema vile ziliandikwa. Kwani yani George una matusi hivyo kwa message?
Ile message nilimwandikia ni hii: kama umeamua kukaa huko kufanya kazi kwa baa ama umalaya, si uniambie basi nikae nikijua. Hiyo ndio message nilimtumia.
Asira hapo ilikuwa imekufika wapi George jamani?
Unajua Ghost, wacha nikwambie ile kitu inafanya nasema hivyo ni huyo mwanamke amekuwa na tabia ya anaweza toka kwa nyumba aende amalize wiki siku 3 nje, siku 4 arudi,
Nje wapi sasa?
anasema ameenda kwa rafiki yake.
Na ni mke wako?
Anaweza toka saa zingine amalize wiki moja arudi, anasema alikuwa kwa anti yake. Anatoka, kuna wakati alikuwa anatoka anakuja kwa nyumba saa 9 asubuhi, anakuja saa zingine saa 6.
Do.
Unaona sasa vitu kaa hizo ndio unajaribu kufikiria, unaona huyu kama yuko serious.
Kinta,
Naam.
umeamuaje jamani? Yaani wewe ni mke wa mtu lakini unatoka hata siku 3 unapotea jamani. Hiyo ni ungwana kweli Kinta? Juu hata kama ni mimi ningekuwa nasononeka, kama mimi ndo mume wako ningekuwa nimeudhika sana. Unatoweka kwa nyumba siku 3 siku 4 alafu tena unarudi jamani, inakuwaje?
Sasa unaona hata saa zingine alikuwa anaweza toka na kwambia ati ameenda kushuka rafiki yake,
Ati anaenda?
ameenda kushuka rafiki na alale mpaka huko. Sasa namuuliza, mbona huyo rafiki yako mwenye unashuka sikuje umshukie kwa nyumba? Anakuambia wewe uende kwake, yeye ako na bwana, wewe uko na bwana. Kama ni kushukana, si unamwambia ikifika saa 1 mimi yenye imebaki tumalizie kesho, ndio?
Ni kweli?
Sababu niko na mahitaji yangu, niko na kwangu, au urudi kwako, urudi kwa nyumba yako. Kesho ukifika asubuhi mwende mmalizane. Yeye atashuka alale huko, ashinde huko. Saa zingine ako na rafiki yake mwingine kijana, aende ashuke, amtume akuje kwa nyumba, huyo kijana akuje achukue viatu ampelekee, alale huko.
Kwa kijana?
Unaona? Kuna rafiki yake kijana mwenye yeye hutembea naye. Kuna siku alikuja kwa nyumba kuchukua viatu. Sasa mimi nikajiuliza, amekuja kuchukua viatu za Quinta kwa nyumba, ako mpaka na funguo ya nyumba.
Na ako na funguo ya nyumba yenu?
Na huyo kijana akachukua viatu na Quinta hakurudi hiyo siku, akalala hiyo siku, kesho yenyewe akashinda. Unanielewa?
Okay. Anyway, Quinta, wewe unataka nini na hii ndoa yako? Kwa sababu there is more to it than meets the eye. What do you really want kwa hii marriage? Uko na interest na hii marriage ama ni kusumbua George? Kwa sababu vile nimemsikiza bwana George, kama ni hivyo unafanyanga jamani, mimi sijawahi kusikia mke anafanyia mume wako namna hiyo. Wataka nini Quinta? Tafadhali umwambie tu George ukweli, kama labda umtaki umweleze, kwa sababu kama yeye amesononeka, amezidi kukutafuta na wewe utasema utarudi, utarudi, hasa inakuwaje?
Nimemwambia tunazika Saturday, nakuja Monday jioni.
Lakini hii mambo ya kutoka toka kwa nyumba Quinta, unaona kweli ni ungwana? Unadisappear kwa nyumba yako hata siku 3, tena unatuma mtu akachukue viatu zako. Quinta, mwanamke gani ufanya? Who does this seriously?
Una imagine hiyo yote mimi namsamea tu na simuulizi kitu na nyama.
Na we George, aushuku kama Quinta labda na mpango wa kando nje?
Mi ni ile kumpenda mpaka hata nikijaribu kuimagine ati anaweza kuwa na mpango wa kando, unaona hiyo ni unaona ile unapenda mtu mpaka unafikiri, unajaribu kuleta hiyo picha, unaona haiwezekani.
Ai, aje.
Hivyo ndio venye
Aje George. Yaani mke wako anaweza enda alale siku 3 nje, atumane viatu zake, na ni kijana anakuja kuchukua viatu na wewe unakubalia.
Mi sina maneno, sikuwa na maneno Ghost.
Kwani ni
Mi ni ile tu na sijui ni nini nanifanya, sijui ni kumpenda sana.
Ama umewekewa dawa jamani?
Nimejaribu sana, nimejaribu mpaka nimefika mwisho.
We Quinta. Quinta, uko kwa line?
Nakusikia.
Unanisikiza? Unajua unaongea kama mtu mpole lakini vitendo vyako jamani. Iko vipi? Na hii story ya kupata mtoto imekuwa nini? Shida iko wapi? Mliambiwa nini na daktari? Kwa sababu mko na 8 years kwa ndoa na mjapata mtoto, sio bwana George?
Yeah.
Shida imekuwa nini?
Hakuna.
Mi Ghost nilimwambia hata mambo ya kupata mtoto si shida. Although wazazi wana push, nikamwambia unajua hata kama wazazi wangu wanakutaka na mimi sikutaki, hautaishi kwetu.
That's very true.
Lakini Lakini kama mimi nakutaka na wazazi wangu hawakutaki, utaishi, sababu maisha ni yangu mimi na wewe. Wazazi wangu walishaoana wakatengeneza boma yao, wanaendelea na maisha yao. Sasa ni sisi tuangalie maisha yetu, si ndio?
Mhm.
So mimi nikamwambia hata mambo ya mtoto isikupatie stress, tunaweza jaribu njia zingine kama tunaweza adopt ama tunaweza fanya hata transplant, kwa sababu daktari alisema kuna uwezekano ya kufanyiwa transplant.
Mhm. Mhm.
Sasa nikamwambia tunaweza tumia njia zingine, si lazima, na mambo ya mtoto isikupatie stress. What matters ni kati yangu mimi na wewe. Hiyo ndio kitu inajalisha sana.
Eh.
Yeah. So mimi nimejaribu kuongea naye kwa njia zote, kwa njia zote.
Okay. Bikinta.
Mm.
We ni mpole lakini matendo yako si ya upole. Nataka tu uniambie na uambie labda George sasa hivi wataka nini katika hii ndoa. Because wewe unasema tu ndio tu maybe hii siku ishe ama tumalize mazungumzo, useme unarudi Monday, labda tena utarudi kwa sababu si umekuwa ukisema unarudi. Na hii tabia yako ya kutoka kwa nyumba kwenda kulala nje pia kama utaiacha. Eh? Quinta.
Mm.
Umesemaje sasa?
Hakuna.
Hakuna?
Mm.
Kwa hivyo George akungoje tu Sunday ama ni Monday, mnazika lini? Saturday?
Tunazika Saturday.
Kwa hivyo utaenda lini?
Monday nitatoka jioni.
Utatoka Monday jioni.
Mm.
Okay, na hii tabia nyingine utaachana nayo ama hiyo utaendelea tu kama kawaida?
Anajua kwa nini hizo vitu zote zinafanyika.
Anajua kwa nini hizo vitu zote zinafanyika?
Anajua.
George.
Yeah.
Ni nini, kwa nini hizo vitu zote zinafanyika? Anasema mke wako Quinta anasema wewe unajua.
Hajai niambia kitu kama hiyo. Unajua mimi
Hmm?
Okay, kuna hizi nini zenye yeye hutumia hizi za fluconazole za nini meningitis.
Hmm. Nini?
Na dawa na
Dawa za meningitis.
Daktari alimweleza asikose kumeza.
Uh-huh.
Na sasa unajua saa zingine akienda hiyo wiki moja anaziacha hapo kwa nyumba.
Dawa za meningitis.
Ni unajua akiziacha, daktari alisema ye ni symptomatic, as in ugonjwa wake si ile itaonyesha symptoms imefika wapi. Ile inalipuka mara moja anakuwa wazimu. So mimi nakasirikanga sana akiacha hizo vitu hapo.
Kwa hivyo nani ako na meningitis? Yeye.
Yeah.
Sasa hiyo ndio hali labda inafanya anaenda analala nje ama ni vipi?
Na hata sidhani kama ni hiyo sababu. Mimi nimejaribu kumuongelesha, nimejaribu kumuongelesha, nimejaribu kumuongelesha, nimejaribu kumuongelesha, nimefika mwisho.
Eish, hii kesi yenu sasa imechukua tena mkono. Quinta.
Mm.
Ni ukweli wewe uko na meningitis? Eh?
Kwa hiyo mimi nimejaribu mpaka nimepigia mamake, nimemwambia muongeleshe.
Quinta.
Eh.
Wasemaje sasa? Uko na meningitis ama ni nini? Ama kuna kitu kingine unaumwa nayo?
Sasa tulikuwa tunaongelea maneno ya meningitis yangu ama tulikuwa tunaongelea maneno mengine?
Mm.
Sasa si ni venye anasema ati mimi najua, sijui nini, kwa sababu hakuna kitu kingine naweza kusema ati najua inaweza fanya aende hiyo wiki mzima nje.
Quinta, ni nini hiyo inafanya unaenda nje, unalala labda nje hata siku tatu?
Anaenda kushukana. Sasa hata kama ni kushuka, salon gani inafanya usiku mpaka saa 6?
Quinta.
Ni nani utakaa unamshuka mpaka usiku?
Quinta.
Ghost.
Yeah.
Acha nikwambie kitu moja.
Uh-huh.
Kuna vitu siwezi sema niongee kwa redio, akiwa nasikia Radio Jambo, si ndio?
Kuna vitu huwezi sema, lakini at least tuambie ni kwa sababu gani at least unaenda unalala nje Quinta. Juu hapa ni patanisho, ni watu wawili, bibi na bwana mnapatanishwa.
Ndio nakwambia.
Mm.
Sasa afadhali tuongelee hiyo kitu moja, nimesema nakuja Monday.
Mhm.
Hizo zingine tutaongea naye.
Hizo zingine mtaongea na yeye.
Mm.
Okay, lakini at least Monday utakuja ya ukweli, sio?
Nitakuja Monday.
Okay.
Mm.
Kwa hivyo hali zenu lakini mko sawa, kila kitu iko sawa?
Mm.
Okay. Bwana George, maanake kuna mahali nimesikia ukisema anajua, unajua hali zetu vile ziko.
Yeah.
Ulikuwa unamaanisha nini na hiyo?
Hii anajua situation yenye tuko nayo, kama sasa hiyo mambo ya mtoto, wazazi kutupiga vita, na mi najaribu kumdefend, anajua.
Anyway, mimi ningesema hivi,
Yeah.
Quinta, kama umeamua, unajua umezungumza na Wakenya wengi, kama Monday utarudi nyumbani, rudi nyumbani, mjaribu kusuluhisha haya mambo mengine. Lakini mimi nimeshtuka sana, hata kama ni hali gani labda inafanya unalala nje siku 3, siku 4, unarudi, hiyo mimi sijawahi kusikia katika ndoa. Lakini kwa maagizo zaidi mtasikiza wanajambo. Quinta, asante sana kwa kuzungumza na Jambo, eh? Na nakuishia mema. George pia nawatakia mema katika hiyo ndoa yenu, sawa sawa.
Ah, sawa.